Nani, kutoka wapi?
Mimi kwa majina anaitwa Emmanuel Arthur Mfundo, ni mfamasia na ni mwenyekiti wa chama cha wafamasia Tanzania kanda ya kaskazini.
Ndio. Sawa, umetuambia na umetuambia jina lako na tumekufahamu, naamini pia wasikilizaji pia wamekufahamu zaidi na zaidi. Tunataka kufahamu kwamba leo umetujia na nini hasa ambacho wasikilizaji wa Good Morning Tanzania wanapaswa kukifahamu.
Aha, leo tumekuja na habari njema ambazo wafamasia duniani kote tupo kwenye wakati wa kuadhimisha siku ya mfamasia duniani ambayo kilele chake huwa ni kila tarehe 25 mwezi wa 9.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mwaka huu tupo tunaendelea kuielimisha jamii kuhusu mfamasia ni nani, kazi zake ni zipi, lakini pia leo tutagusia pia matumizi sahihi ya dawa na pia tutagusia usugu wa vimelea dhidi ya dawa.
Ndio. Hapo sasa kwenye mfamasia. Mfamasia ni nani na anapatikana wapi?
Okay, mfamasia ni mtu yoyote ambaye amesoma degree ya ufamasia katika chuo kinachotambulika na serikali kwa hapa nchini, lakini pia vyuo vinavyotambulika na serikali nje ya nchi.
Ndio.
Baada ya kusoma kwa kipindi cha miaka 4, basi anaenda kufanya mafunzo kwa vitendo kwa muda wa mwaka mmoja, halafu anakuja kufanya mtihani wa usajili wa Baraza la Famasi, na anapofaulu mtihani huo anasajiliwa kwa mujibu wa sheria ya Baraza la Famasi ya mwaka 2011 ambayo yeye anasajiliwa kwa kifungu namba 16.
Ndio.
Lakini ili kuwa mfamasia pia anaweza kuwa mfamasia kwa kutokea kwenye mtu aliyesoma diploma. Amesoma diploma ya ufamasia kwa maana amemaliza form 5 of 6 akasoma diploma, baadaye tena akasoma kwa miaka 4 degree ya pharmacy katika chuo kinachotambulika, na baadaye tena kufanya mafunzo kwa vitendo, halafu kufanya mtihani na kusajiliwa. Kwa hiyo hizo ndio njia ambazo unaweza ukapita kwa ajili ya kwenda kuwa mfamasia. Lakini kikubwa ni kusoma masomo ya sayansi katika kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha 4, cha 5 mpaka cha 6.
Na mfamasia hawezi kuwa dokta, famasia hawezi kuwa muuguzi.
Mfamasia sio daktari wala mfamasia sio muuguzi. Lakini mfamasia ni mtu ambaye anashirikiana na madaktari na wauguzi na watu wa maabara na watu wote wakada katika wakada ya afya katika aidha ni hospitali au yupo katika famasi fulani iliyosajiliwa au katika shirika fulani linalohusiana na masuala ya famasi, kwa mfano mamlaka ya chakula na dawa, mfano TBS, mfano taasisi ya ufanyaji wa research kama NIMR.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kote huko mfamasia anahusika. Lakini kubwa zaidi katika kuadhimisha maadhimisho ya siku ya mfamasia duniani kwa mwaka huu, kauli mbiu yetu inasema ni kufikia malengo au mahitaji ya kiafya duniani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kufikia mahitaji ya kiafya duniani.
Ndio.
Sasa katika hilo mfamasia anafanya nini?
Ndio.
Sawa, na shughuli zake ni zipi hasa? Sasa tuchukulie kwanza kwenye upande mzima wa hospitali ambako watu wengi wanapata huduma. Sawa? Mfamasia anahusika katika kuhakikisha upatikanaji wa dawa zote muhimu zinazohitajika kwa ajili ya matibabu ya wagonjwa katika hospitali husika.
Ndio maana kwenye haya maduka ya dawa yanaitwa pharmacy.
Yes, yanaitwa pharmacy, hasa maduka ambayo yanahitaji usajili wa pharmacy. Haliwezi kufunguliwa hilo duka au haliwezi bila uwepo wa mfamasia. Mfamasia ndio anakuwa msimamizi wa maduka hayo. Lakini la pili, mfamasia huyu huyu anafanya kazi Katika utoaji wa elimu kwa umma kuhusu matumizi sahihi ya dawa, kuhusu tunasema hizi kampeni za kuzuia magonjwa, kwa mfano magonjwa ya kuambukiza na magonjwa yasiyo kuambukiza, anahusika humo.
Ndio.
Lakini anahusika katika pia uzuiaji wa magonjwa, hasa katika kununua, kuhifadhi na kusambaza chanjo kwa ajili ya matumizi ya kwenda kuchanja. Kwa chanjo za polio mnazisikia wagonjwa wanaopata, basi wafamasia wanahusika katika maeneo hayo. Lakini pamoja na kuhusika katika ununuzi wa dawa na kuhakikisha dawa muhimu zinapatikana, basi ni lazima ahakikishe kwamba dawa zinatumika kama zinavyotakiwa kutumika, yani matumizi ya dawa ambayo ni sahihi.
Ndio.
Ambayo ikihusisha mgonjwa ye mwenyewe aweze ambaye awe sahihi, lakini pia ugonjwa sahihi, na dawa sahihi, njia ya kumpa dawa iwe sahihi, lakini muda wa kupata hiyo dawa uwe sahihi, na kipindi cha matumizi ya hiyo dawa kuwe sahihi, lakini pia na kuweka kumbukumbu za matumizi ya dawa kuwa sahihi. Lakini pia mfamasia huyu anatumika katika masuala ya tafiti mbalimbali.
Ndio.
Tafiti za kuhusu dawa ambazo zinasaidia magonjwa fulani, tafiti kuhusu athari za madawa kwa watu fulani, umeona? Lakini pia anatumika katika tafiti za ugunduzi wa madawa, kwamba dawa hii tunaweza tukatoka kuanzia kwenye mimea hadi kufikia dawa hii za matumizi ambazo tunazipata madukani, tunasema conventional medicine. Tunatoka kwenye traditional medicine kwenda kwenye conventional medicine. Kwa hiyo mfamasia anahusika kwenye mazingira hayo yote ya ufanyaji wa tafiti zinazoweza kufanya hivyo. Lakini mfamasia anahusika katika kufuatilia madhara yanayotokana na matumizi ya dawa. Kwa hiyo mgonjwa haishii tu kwenye kumpatia dawa, lakini kumfuatilia mgonjwa, je, dawa anazotumia hazijamletea madhara yoyote? Kwa mfano, kuna watu wana allergy ya sulfa. Lakini hakati hakuwa anajua kwamba yeye yuko allergy na sulfa, akatumia dawa ambazo zina allergy, ambazo zina sulfa kama SP, kama Septrin kwa maana ya cotrimoxazole, baadaye zikamletea shida. Mfamasia yeye anaenda kuchukua zile taarifa na kuziripoti. Ndipo hapo unakuja kuonekana kwamba dawa hii, kwa mfano, ikiwa dawa hiyo inaleta madhara kwa idadi kubwa ya watu, hiyo dawa hiyo manake unaweza kushauri iondolewe sokoni.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo mfamasia anahusika kwenye mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo kifupi kabisa mfamasia ni mtu muhimu sana katika sekta ya afya, ambaye ni kiungo muhimu katika utoaji tiba, ambapo ni mtu ambaye ndiyo anahakikisha.
Ndio.